Shoprite.
Yeah. Naam, ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa CHADEMA Kanda Kaskazini. Niweke msisitizo kwenye hili ambalo mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe amelitangaza kwa kujulisha umma kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwenye kongamano kubwa la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Na kongamano hili linaendeshwa na kusimamiwa na baraza letu la wanawake wa CHADEMA, yani BAWACHA. Kama mtendaji mkuu wa chama kwenye kanda hii, niwakaribishe wanawake wote. Tumepata bahati njema toka makongamano haya yamekuwa yakiratibiwa na BAWACHA, baraza la wanawake. Kwa mara ya kwanza kongamano hili limefanyika kwenye kanda yetu ya kaskazini na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanawake wote Tanzania nzima. Ninafahamu wako wanawake wengi kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Tanganyika, mikoa yote, na mpaka jana rekodi ilionyesha waliojisajili ni wanawake 2613. Kwa hivyo niendelee kutoa wito kwa wanawake wote. Mkutano huu una historia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama tawala kushiriki kwenye tukio la chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani. Jambo hili limekuwa la kihistoria kwa rais kama kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu, kwa kutimiza wajibu wake kama kiongozi wa nchi kuja kuwasikiliza wanawake, kuwasikiliza wananchi, raia wa taifa lake kutoka chama kikuu cha upinzani. Kwa hivyo imekuwa tukio zuri na tumefurahishwa na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameitika, na kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama amesema atakuwepo pamoja nasi viongozi tutakuwepo pale kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo wito wangu ni mwaliko kwa wanawake wote kanda ya kaskazini, mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, lakini kwa Tanzania nzima kuwaalika na kuwakaribisha katika tukio hili la kihistoria la kongamano ambalo limeandaliwa na Baraza la Wanawake BAWACHA katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kanda ya kaskazini. Naam, inaleta picha nzuri ya utaifa, maelewano, maridhiano kwa maana ya amani na maridhiano, lakini pia inaleta picha ya siasa ambazo zimepevuka zaidi. Unafahamu, mimi ni mtu wa Singida, mimi ni Mnyisanzu. Mnyisanzu Wanyisanzu tunaitoga Jews of Africa. Lakini sio kwamba nikikaa na Mchaga basi eti mimi nitakuwa Mchaga, hapana. Nitaendelea kuwa mtu wa kabila langu. Nikikaa na Msambaa, nikikaa na mtu wa Morogoro na mtu wa Iringa. Kwa hivyo haimaanishi kwamba wana CCM watakapokaa na sisi basi eti kuna vitu vitaharibika, hawa watavutwa huku au watavutwa huku. Hapana, misimamo yetu ya kiideology iko pale pale, kiitikadi iko pale pale, na zaidi sana inaonyesha ni siasa za kupevuka, kwamba bado nitaweza kubaki na msimamo wangu wa kuonyesha hapa serikali haijakaa vizuri, hapa haijafanya vizuri. Kwa hivyo inaashiria kuna hatua tumepiga kwenye siasa za kidemokrasia, lakini kwenye siasa ambazo zimepevuka kama nchi, siasa za hoja, sio siasa tena zile za maneno maneno na yasio na maana maana.
Katibu, tumeona kwamba mmemwalika Mheshimiwa Rais pia kuonyesha kwamba demokrasia ni pana. Kuna viongozi wengi wa kisiasa ambao wengine wapo kwenye vyama vya upinzani, lakini wengine walipita kwenu, wakiwemo akina Halima Mdee na wenzake wale wengine 18. Je, ni sehemu ya walioalikwa kwenye mkutano huo, na kama hawajaalikwa shida ni nini?
Sasa siwezi kusemea hilo kwa habari yao, lakini ninachofahamu ni kwamba Baraza la Wanawake limepeleka mialiko kwenye taasisi ikiwemo vyama vyote vya siasa vimepelekewa mwaliko. Kwa hivyo siwezi kuwazungumzia hao, ila ninachokifahamu na ambacho katibu wa baraza amelisema hapa ni kwamba vyama vyote na taasisi mbalimbali zimealikwa kwenye kongamano hilo la wanawake la tarehe 8.
Na wakija wanakaribishwa.
Chama chetu milango iko wazi. Chama chetu milango iko wazi.
Kwa hiyo wakina Mdee waje.
Jamani, nawashukuru sana.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.